Mtazamaji wa Umela Media, habari kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania ni mechi ya Yanga na Marumo Gallants kwenye ikiwa ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kocha Profesa Nabi Nasreddine Nabi ametoa kauli yake kuelekea mchezo huo. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana za Umela Media. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali kati ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania na Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini aka South Africa kwa Madiba. Bana, kocha wa Young Africans, kocha mkuu Nasreddine Nabi almaarufu Profesa Nabi amesema namna ambavyo kikosi chake kimekwisha kujiandaa kuelekea kukabiliana na miamba hao kutokea kwa Madiba. Nabi amesema wazi kuwa Yanga haina mashaka au haina shaka yoyote kuelekea mechi hiyo na wanaamini wanakwenda kufanya vizuri kama ilivyo ada. Amesema wazi kwamba amekwisha kukiandaa kikosi chake na ameshatambua kwamba wanakwenda kucheza mechi ngumu, mechi ambayo matokeo chanya kwao ndiyo yanahitajika zaidi kuliko aina nyingine za matokeo. Lakini vile vile mechi ambayo kama watashinda nyumbani basi watakuwa wanajitengenezea mazingira mazuri ya kwenda hatua ya fainali kwenye michuano hiyo, kama ilivyo ndoto ya Yanga kwa msimu huu au malengo ya Young Africans kwa msimu huu. Kwa hiyo hana wasiwasi wowote, kikubwa zaidi anawaheshimu sana Marumo Gallants, lakini hawaogopi. Maana kuna tofauti kubwa sana kati ya kumheshimu mtu na kumuogopa. Kwa Nabi yeye anawaheshimu kama timu pinzani ambayo na wao wamefika kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo. Maana yake ni kwamba wanao wachezaji wazuri, wanacho kikosi kizuri, lakini Young Africans na wao pia wanacho kikosi kizuri. Akizungumza kuhusiana na nafasi ya ushambuliaji, ameeleza wazi kwamba sio wakati wake huu kwanza kueleza namna gani ambavyo ushambuliaji wamejiandaa, lakini anachojua ni kwamba amefanya maandalizi ya kutosha. Sasa Nabi anakwenda kwenye mechi hii hapa dhidi ya Marumo Gallants akiwa amekwisha kuvunja rekodi ya kuiwezesha Yanga kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa hasa ya kombe la shirikisho barani Afrika tokea klabu hiyo ianzishwe. Kwa hiyo anakwenda tayari akiwa na mafanikio mkononi kwa upande wa klabu, lakini akiwa anahitaji kuifanya iweke historia kubwa zaidi na yeye kama kocha aweze kuandikwa kwenye vitabu vya Yanga kwamba huyu ndiye mwamba pekee aliyewezesha Young Africans kuvunja rekodi na wengine wakafuata nyuma yake. Kwa hiyo ili aweze kuweka rekodi nzuri ni lazima aifikishe Yanga kwenye hatua kubwa ya fainali na ikiwezekana kuweza kurudisha kombe hilo kwenye ardhi ya Tanzania. Nabi anatakiwa kuchukua tahadhari ya kutosha mbele ya Marumo Gallants kwa sababu watakuja Tanzania wakiwa wanahitaji matokeo mawili tu ambayo kwao yatakuwa ni muhimu. Matokeo ya kwanza ni ushindi kwa Marumo Gallants, kwao itakuwa ni matokeo mazuri sana. Matokeo ya pili ni draw. Kwa sababu wanajua kama game ya ugenini wakidraw basi nyumbani wanaweza kufanya jambo na wakaweza kutoboa zaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Young Africans wanahitaji kucheza kwa kasi na kwa kujilinda kiasi ili angalau pia kutengeneza mashambulizi, lakini vile vile nafasi ambazo zinakuwa zinapatikana, clear chances lazima zitumike. Mechi za kimataifa ni mechi ambazo unaweza kupata nafasi tano, usipotumia nafasi tatu basi ujue unaweza kuadhibiwa kizembe sana. Kwa hiyo ni mechi ambazo lazima timu kuingia ikiwa imekwisha kujiandaa kisaikolojia, kujiandaa kutumia nafasi, kujiandaa kulinda nafasi ambazo anakuwa mpinzani anakuwa anazitengeneza, defense line inakuwa inahakikisha hazingii nyavuni. Yote kwa yote, binafsi nawatakia sana heri Young Africans kwa sababu Hapa inayopepea ni bendera ya Tanzania. Hata CAF wenyewe wanapotoa kikosi cha wiki au mwezi hawasemi longolongo nyingi, wanaweka kwamba huu ni mchezaji kutoka Tanzania. Kwa hiyo Yanga, kila la heri kwenu na Mungu atangulie kwenye mechi yenu ambayo mnakwenda kuicheza. Kama unataka kuendelea kupata taarifa nyingi za Umela Media, cha msingi ni wewe kufanya hivi.